Mmoja katika madada zetu anampigia shekhe simu, anamwambia shekhe, na kijana wangu ana umri wa miaka 27. Huyu kijana mambo yake yote yamefungika, kazi hapati, kuoa haoi, ana depression. Yani huyu mwanangu shekhe, naona kama vile kafanyiwa sihir, karogwa, au kijana wangu naona kapigwa ain. Naam, ain haki kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe akamuuliza huyu dada, huyu mwanao anasali? Mama akasema bisaraha, kwa ukweli kijana wangu hasali. Shekhe akauliza, hususan hii sala ya alfajiri kijana wako anaonekana msikitini? Akasema kijana wangu abadan la yusalli. Kijana ameanza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, siku inapopambanuka yeye anaanza na madhambi makubwa ya kutosimamisha ibada hii tukufu ya sala. Sheikh akamwambia mama, vipi utaweza kufanikiwa ikiwa muadhin anasema hayya ala salah, njoo usali upate nini? Hayya ala alfalah, uweze kufaulu. Uko wapi katika kufaulu wewe, wakati Mwenyezi Mungu anapoita watu kuja kuswali ili wapate kufaulu, wewe umeamua kumpiga Mwenyezi Mungu vita kuanzia usubuhi